Karibu wapendwa wanaopenda kufua mavazi katika damu ya Kristo, wanaotaka kuishi utakaso kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu bababa na bakaka, tuendeleshe tena kwenye tuliachia jana. Karibu, karibu, karibu. Tunawasubiri bakaka na badada, bakaka na bababa. Karibu, karibu, tunawakaribisha tuweze tena kufua mavazi yetu katika damu ya Kristo Yesu. Tunakaribisha tena bababa na bakaka, ni bababa na bakaka, bababa na bakaka, vijana na wababa. Ndiyo tuna haja ya kuongea nao, tumalizie kidogo ambayo tumeacha jana. Kuna maswali ambayo yaliulizwa jana, alafu tunataka tujibie kulingana na neno la Mungu. Bababa na bakaka, mkaribie tena tufue mavazi katika damu ya Kristo, sababu mtu ambaye hakufua vazi lake katika damu ya Kristo, ambaye hatakaswi, hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Hata akifa sahihi hataona mbingu, sababu hukutakasika. Tunafika muda wetu mzuri, tutakasike tena, tufule tena, tufue mavazi yetu ndani ya damu ya Kristo. Karibu sana, acha tuombe Mungu. We baba ambao umefika, nataka kuongea na bababa kidogo tu pamoja na bakaka. Msiniache madhabahuni. Samahani bababa, samahani bakaka. Tutajibia kidogo kwa maswali zenye jana tuliulizwa. Haiko zoezi yangu kufatanisha siku mbili za kufatana, lakini sababu tusikawie maulizo ambayo tumeulizwa mu comment, inabidi tujibie kulingana na neno la Mungu. Acha tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu na kukaribia saa hizi Mungu, ninapotaka kusema haya maneno yako, acha mwenyewe ushuke na kusema na watu wako. Roho Mtakatifu waongoze, nguvu za giza zishindwe, pepo za kuzimu na zikemea kwa jina la Yesu. Ninachokialika hapa ni damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ili utusafishe na kutuosha. Acha huyu baba atakayesikia na huyu kaka aweze kupata kitu, na huyu dada na huyu mama, kila mmoja afaidike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Jana tuliongea na bababa na bakaka, tukapata gisi ya kufani kubaibia siri kidogo, gisi shetani ko na winda bababa. Saa zingine we haukukua jana, mwingine njo alikuwa, lakini sizo yake kuambia watu kushare, lakini sukuma hii maneno kusudi ifikie ule mwenye aliuliza. Kuko wenye balikuwa na maulizo zile baliuliza, bakauliza. Nilikuwa kwanza nasema hivi, bababa bajilinde sababu shetani amemwanga babinti bakuvala buchi. Shetani amemwanga mapepo mudunia kwa ajili ya kuangusha bababa. Shetani iko na mpango mubaya na bababa baingie mumoto, baingie jehanamu. Shetani anaandaa mabinti biko banatoka kuzimu ndani. Mabinti wanatoka kuzimu, wanakuja wanavaa mubaya, wanavala buchi, banavala maziba nje, banavala migulu nje, mapaja ziko nje, kusudi bakuangushe we baba. Njo mahubiri tulikuwa tunahubiri jana. Alafu tukaongea kama usiache ndoa yako, usiache watoto yako juu ya ayo mapepo ambayo uko nayaona. Unaangalia mapepo nje zinatuma, unafanya nini? Unatupa ndoa yako. Alafu wengine wakauliza wakasema, halafu kama mwanamke njo ameanza, eti kuna wanawake ambao wanaharibisha munyumba, njo wanaharibisha ndoa. Sasa tufanye nini? Alafu tulikuwa tunaongea na bababa ambaye wameokoka. Kuna bababa ambao wameokoka na wengine bababa wenye hawaokoke. Sasa jibu tutaitosha ndani ya Biblia. Jana tulikuwa tumesoma hiki kitabu cha wa Timoteo sura 3. Tukaona kwamba baba ambaye ni mtumishi, ni msimamizi wa nyumba yake, msimamizi wa kazi ya Mungu, asiwe mtu wa kuzoelewa zoelewa. Tulikuwa tumesoma hii Timoteo sura 3 na mstari wake wa 3. Si mtu wa kuzoelewa. Eti uko baba, huyu binti anakia anakupiga kumabega, huyu anakia anakugusagusa, unakuwa simu yako inajaa ndani banamuke. Hapana. Shetani iko na mbinu mupya, nataka bababa baingie mumoto ba mingi.
Shetani anataka bababa baangamie, anataka babijana baangamie. Njo maana anafanya nini? Anamimina, anamimia, anamwanga kudunia babinti ambao wanavaa uchi ili bakuvutie tu weye. Ukizini na yeye basi yako imekwisha. Ukizini na huyo mwanamke yako imeisha. Ndio maana unaona wanawake wanakuwa wengi wanavaa uchi, wanazunguruka, ukipita huku biko na wewe ukipita, basi kuzoweye. Kama kweli uko msafiri wa kwenda mbingu, kama kweli baba unataka uingie mbinguni, kama kweli kaka unataka ingia mbinguni, hapana kufatana na wanawake wa nje, wale wa malaya. Mapepo zimemwangwa huku nje, wanavala makola, wanavala mamini jipe. Achana na hiyo mapepo ambazo zinavaa maziba ina iko nje. Fatana na mke wako, ishi na watoto yako. Ndio ilikuwa shauri ya jana hiyo. Na tunaposoma balituambia tena, usiwe baba wa kulewa pombe, usiwe mlevi, usiwe mtu wa kupigana. Kama unajijua unataka kuingia mbinguni, baba, hii kipindi chetu ni cha kufua mavazi yako ya kiroho katika damu ya Kristo. Kama unajijua uko baba msafiri wa kwenda mbingu, fanya nini? Hapana kuwa mlevi, hapana kuwa mtu wa kupigana, hapana kutongoza tongoza, hapana kuangalia angalia kila mwanamke na kumupenda na kukamata kamata namba za masimu za wanawake. Utaingia jehanamu, utakufa, utaingia motoni, na Yesu akija hautaenda fasi. Alafu sasa tunaposoma hapa kumustari wa hiyo hiyo Timotheo wa kwanza sura 3 na mstari wa 7 inasema nini? Huyo baba inabidi aweje? Tena imemupasa kushuhudiwa mema na watu walio nje. Baba Mkristo, uwe mwenye kushuhudiwa. Baba, mama, hiyo ni kwa ajili ya watu wote, lakini huyo baba tena imemupasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mitego ya Ibilisi. Inabidi ushuhudiwe na watu ili usianguke katika lawama na mitego ya Ibilisi. Kitu tunachokiongea ni sababu Kristo anakuja, na kama Kristo hayakuya, vifo viko mingi, batu biko banakufa sana. Ukikufa na uko katika hiyo mitego ya wanawake ambao wanavaa mapaja nje, banafulamia bababa, bababa bamechanganyikiwa, babiana bamechanganyikiwa, babiana ambao hawajaoa hawajue waoe nani na bache. Na utaoa huyo mwanamke ambaye iko naenda na anavala uchi. Piga magoti kama hauyaoa. Mungu akuchagulie mke wa kuoa ambaye mtaingia naye katika ufalme wa Mungu. Hapana kufatana na makahaba. Unapoona mwanamke anabakia saa 2, saa 3 yuko na jiremba, na jiremba, na jiremba, alafu kwenda kuvala anavala manguo ya kiajabu. Huyo ni malaya. Huyo si mcha Mungu. Tafuta mwanamke mcha Mungu, muishi na yeye, mtenda naye mbinguni. Hiyo ndiyo ilikuwa yangu ya kusema kwa ajili ya vijana. Kwa ajili ya wababa sasa, kuna wababa walisema eti alafu sasa mke, unakuwa na mke ambaye ni shindikana, mke ambaye anakushinda, umufanye nini? Inabidi umufukuze. Lakini Biblia inatuambia nini kuhusu mume na mke? Biblia inatuambia katika kitabu cha Malaki sura 2 na mstari wake wa 16. Hilo ni jibu. Kama mke wako anashindikana, nilikuwa nasema jana, vumilia. Kama uko mcha Mungu utavumilia huyo mke, sababu wewe ni msafiri wa kwenda mbingu. Usimupige, usiseme naye vibaya, lakini vumilia pamoja na kuomba Mungu, sababu hiyo ni jaribu lako baba, hilo ni jaribu lako mama. Malaki sura 2 na mstari wa 16 nasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa uzalimu. Anasema nini? Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu. Mungu anachukia kuachana. Mungu hapendi talaka. Wakati unaishi mke na mume, wakati mume wako hajafariki, wakati mke wako hajafariki, hauruhusiwe kutafuta mwingine mwanamke. Leo inatawala kudunia ni kuoa babibi mbili, eti unaoa. Ukioa mwanamke mwingine, jua hauna fasi katika ufalme wa Mungu. Nasema nini? Hongera madamu, barikiwe kuliko abarikiwe Mungu ambaye anakupatia muda wa kusikiliza. Anasema nini? Mungu anachukia kuachana. Usiachane na mke wako hata awe namna gani. Wanatupatia tu kusudi wachane na mke wako awe amefariki.
Na usimuue mke wako, usimuue mume wako eti ufanye nini? Uolewe na mwingine. Kuna watu wanajua kwamba kukufa tu ya bwana yangu, kukufa tu ya mke wangu ndio itatuma naoa mwingine. Anafanya mbinu za kufanya nini? Za kumuua. Alafu kitu nakuja kukwambia, ukiachana na mume wako naolewa na mwingine, umezini na hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Mbinguni hakutaingia waliofanya talaka wakaoana na wengine, isipokuwa tu kama mnaachana, alafu unafanya nini? Unabaki hivyo hivyo hadi Kristo atakapokuja. Anasema hivi, kama inakushinda kubaki hivyo, rudi tena mujiunge. Kama unajua unataka kuingia mbinguni, kama unajua siku moja ukifa uende utoe ripoti nzuri kwa Mungu, usiachane na mke wako, usiachane na mume wako. Ndio maana wenye abayaoa bawe makini sana. Usioe mwanamke ambaye haupende eti naenda kuonja, nikichoka ntarudisha. Ukionja unarudisha, hauna nafasi katika ufalme wa Mungu wakati utaoa mwingine. Tuangalie tena hapa. Hizo ni Biblia. Biblia ndio inajibu. Mathayo sura 19 na mstari wa 9. Inasema nini tena? Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakaye muacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Ukiacha mke wako unaenda kuoa mke mwingine, unazini. Hata awe wa namna gani, hata awe namna gani. Wewe mke eti huyu mume wangu amenishinda, oh, naona mimi nachoka, hatustahiliane tena. Wengine wanatoka nchi za Afrika, wakifika Marekani, wakifika nchi za Ulaya, anaona hawastahiliane tena na mume wake, alafu anaona baachana, ameona mzuri, bwana mzuri wa pesa wa nini. Mkiachana, jua ukikufa na umeachana na bwana yako kaolewa na mwingine, hauna nafasi katika ufalme wa Mungu, utaenda motoni. Kipindi chetu ni cha kufanya nini? Haiko cha kupakala mafuta, kupaka watu mafuta, kukamata koti kutia juu ya mavi. Hapana, ni kusukula, unatoa uchafu, alafu tunaenda mbinguni. Sababu gani tunasema haya maneno? Ni sababu muda wowote kifo kiko, vifo viko mingi, Bwana iko katika mavuno. Ikiwa ulishaka achana na mume wako, ikiwa umeshaachana na mke wako, ukaenda kuoa mwingine, kama unajijua uko msafiri, unataka siku moja uingie mbinguni, unaogopaka moto, rudi haraka kwa mke wako, tubu, rudilia bibi yako, rudilia mke wako. Hiyo ndio shauri yangu ya leo. Biblia inasema hakuna anayeruhusiwa kufanya nini? Kuachana na mume wake. Ndio maana mbele ya kuoa kuwa makini, makinika. Hapana kumuoa sababu uliona tu anakuonesha matiti. Usimuoe tu sababu uliona migulu ya mzuri, eti iko na mirundi ya mzuri, o iko na mapaja ya mzuri. Wakati utafika huko, hayo mapaja kila mtu anaanza yaona, sababu hata itika kuvaa vizuri wakati ulimkuta ye hajisitiri, ulimkuta iko kabuchibuchi na kwako atabaki kabuchibuchi. Alafu wakati wewe unaenda kazini, wengine wa bwana wanaingia pale. Sasa unasema mimi simtaki tena. Kwa nini hukumuacha mbele ya wakati? Oh, mwanamke mcha Mungu, tafuta dada ambaye anaomba Mungu, muishi na yeye ili maisha yako yawe upate mwisho mzuri kuliko mwanzo. Wewe unapona unaangalia wale wanavala makola anavaa mkono moja, anasema huyu mama iko, huyu dada iko kukuta, ni dada mwenye anasirimuka. Wakati anamfikisha anakuwa bibi wa babwana yote. Bababa na bakaka, muwe makini, sababu wanawake wengi wanatoka kuzimu, wanakuja kujaribia, wanapenda wanaume bengi baingie kuzimu. Wakati unaenda kuoa mwanamke ambaye ameweka hizi kama vifagio, ameweka hivi, anatia vinakuwa mrefu hivi, anaweka midomo inakuwa kama vitu gani, kama nyama ya nguruwe, ameweka mawigi, nywele za mabandia kukichwa. Alafu siku utakosa hayo mambo ndani ya nyumba yako, hata kuvumilia. Unasikia hayo mambo? Hata kuvumilia. Alafu wakati hata kuvumilia hivyo, utasema hapana, mke ni kahaba, fadhali niende nioe mwingine. Ukiachana na mke wako unaenda kuoa mwingine, ni zambi, hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Leo sitasema mengi, nakuja tu kuongea tu machache.
Nakuja tu ni kujibu majibu ya maswali ya jana, ndio inaongea. Na mnawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, na yule amuoa yule aliyoachwa naye azini. Na hapa Malaki anasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu. Hayo ni mambo ambayo Mungu anayachukia. Acha tuone kingine. Na kuna kingine ambacho kinatoka ndani ya moyo. Hapa kitabu cha Marko anasema nini? Marko sura 6 na sura 7 na mstari wake wa 21 anasema, kwa maana ndani ya moyo ya mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamutia mtu unajisi. Hayo yote machafu, hizo tamaa za uzinzi, uasherati, wivu, chuki, kijicho, hivyo vyote ukiwa na kuwa na hayo mambo hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Anza kutubu mapema, sababu sana muda usio zani unaweza ukalaga dunia ukatoka ndani ya mwili, unaweza ukafariki. Ukifariki na uko na haya mambo ambayo yanajaa ndani ya moyo wako, hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Acha nikusomee usikie tena. Kwa maana ndani ya moyo ya mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu. Toa hivyo vitu, weka Kristo hapo mahali hapo ambapo hivyo vitu viko, toa hivyo, weka Kristo. Uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, toa huo uzinzi, toa hiyo vitu, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, toa hivyo vitu, weka Kristo hapo. Mkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ukifa sana muda yoyote uingie mbinguni. Bila Kristo ndani ya maisha yako, ukifa utalia na kusaga meno, sababu huko kuzimu ni kulia na kusaga meno, kujuta. Ndio maana natoka kazini hapa, lakini nasikia nakoseshwa amani tu, nije nikuambie tukimbie hukumu. Noa alikuwa anaambia watu kila wakati, mtoke mkimbie, kimbia, ingia ndani ya safina, tuingie ndani ya safina. Manyama zikaingia, mbuzi ziliingia, kuku ziliingia, imbwa ziliingia, lakini watu walikataa kuingia ndani ya safina. Na leo watu wa Mungu wanaambia watu tubu, ni kutubu tu na mgeukia Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu, amini Yesu ndani ya moyo wako, umukiri kwamba ni Bwana, ubatizwe, uanze kutembea kwa sheria za hiki kitabu. Hiyo tu watu hawataki, wanaona kwamba inabidi wakule wavunje mfupa. Anapoona wanawake wanapita wanaweka makalio ya makubwa ambao wamenunua sokoni, wanaona kwao hiyo imeenea. Unaona, anasema mimi nitakufia hapa tu kwa haya makalio makubwa, bibi yangu, mke wangu ni mzee. Lakini mke wako unasema ni mzee, lakini utalia na kusaga meno mwanaume, utalia na kusaga meno wewe mama ambao unapita nyuma ya ndoa yako. Biblia inatuambia hapa Mungu anakatala kuachana. Mungu anakatala talaka. Mungu anasema ukiachana na mke wako ama mume wako, unaolewa na mwingine, unazini. Na wazinifu hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Nakuja kukwambia leo, kimbia hukumu. Sababu kitu kinachokula hii dunia kwa leo ni uzinzi. Uzinzi ni mkubwa sana. Uzinzi inatafuna, uzinifu inatafuna watu. Hata makanisani wachungaji wanakuliwa na uzinzi na watafuna kindani ndani, sababu ni kitu ambacho hakionekani na macho ya nje, ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya nini, ya binadamu nje. Sasa unakuta mtu anavaa tu suti, anavaa msalaba, anaweka hapo, na ndio maana unakuta hawezi kukemea watu ambao wanavaa vibaya kanisani, sababu akikemea atakemea na huyo ambaye wanazini na yeye. Kuwa makini baba, kuwa makini mama, Yesu anakuja. Ndiyo maana tu ya kuja kukwambia kimbia hukumu. Kimbia hukumu, sababu usipokimbia hukumu utalia na kusaga meno na utajuta kuzaliwa. Ukikufa tu unajikuta unakufa huko muzinifu, unakufa katika hali ya uzinzi.
Utajuta kuzaliwa, sababu kuzimu hakuna mzaa. Kuzimu ni moto, kulia usiku, kulia mchana. Mungu atusaidie sana tuweze kufanya nini? Kuepukana na hayo tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili, mwili sikukokote, ikukokote kuingiza katika uzinifu. Wakati unajikuta uko unafanya nini? Unaona mwanamke alafu unamlomba namba ya simu, uifanye nini? Uko na mke wako nyumbani, unataka nini? Huo ni uzinzi ambao unakusumbua. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana ili uepukane na hukumu. Cha tuone kwengine tutasoma. Aha, Waroma. Hapa ni sura ya 7 Waroma, Waroma 7:2. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Unasikia? Mwanamke anafungwa kwa mume wako wakati wote ungali hai. Hauruhusiwe kutoka nje ya ndoa yako. Baba, hauruhusiwe kutoka nje ya ndoa yako kama unajua unataka ingia mbingu. Lakini ikiwa uko mpagani, pita pita tu. Sababu ufae nini? Usije ukaangamie kwa bure. Wende uzini, zini na umbwa, zini na watu, zini na pusi, zini na nguruwe, uje ukachomwe na ulifanya nini? Ulishakula. Lakini kama unajijua nataka kuingia mbinguni, ukifa sai, sababu tunatembea na kifo muda wote. Unapotembea hapo uko na kifo, ukishuka uko na kifo, ukipanda uko na kifo. Ukilala tu unajikuta umelala, wanakutingiza ulamuke tena na uko mzinzi, muasherati, umeachana na mke wako, alafu maiti yako wanaitosha kwa kahaba, wanaihamishia kwako nyumbani. Hapo utalia na kusaga meno, utajuta kuzaliwa. Utajuta kitu gani kilikutuma uzaliwe. Ndio maana ingali mapema hivi saa hizi unayo pumzi ya uhai, amua kumfuata Kristo katika njia ya kweli. Amua kuokoka. Ikiwa umeachana na mke wako, rudi tena kwa watoto wako. Na jana nilisema kwamba utatupa mke wako eti amezeeka na mtupa na watoto, lakini yule mama atajikaza auzishe mkaa, afanye nini, afanye nini, auzishe, auze hata mchicha kusudi watoto wake wasome. Lakini watoto wakikomaa watakufanya nini? Hawatakupenda. Utatafuta uvune pale ambapo haukupanda. Utataka watoto wakutunze japokuwa wewe uliwatupa, na watoto hawatakujali, afu utakuwa na uzee ubaya, utazeeka mbaya sababu ulitupaka watoto. Hawatakupenda na hawatakujali. Hiyo kwanza ni malipo ya hapa duniani, na mwisho jehanamu inakusubiri. Kwa hiyo hatutaongea mengi. Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu ili tufue mavazi yetu. Takasika, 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 sababu Yesu anakuja. Wakorinto wa kwanza, tunajibu tu kwa maandiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18 nasema kimbieni zinaa. Unasikia? Kimbieni zinaa. Zinaa wacheke nayo. Uzinzi wa sherati, Mkristo, kimbia zinaa. Kimbia zinaa. Nasema kimbieni zinaa. Kila zambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili. Kila zambi, kama nasema uongo ni nje ya mwili, kama napigana ni nje ya mwili, lakini zinaa inaingia kwanza na kuaffect na kuumiza humo ndani, haulale, unawaza huyo mke. Hata ukiwa na mke wako unaanza kumuona ndani hiyo sura ya huyo, unakuja useme au kule, inakuumiza kwanza. Unasikia? Kimbieni zinaa. Kila zambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda zambi juu ya mwili wake mwenyewe. Zinaa ni ndani ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Jameni, Mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Au hamjui ya kuwa mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, muliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Wewe hauko mali yako. Mimi hapa ninapojiona siko mali yangu, niko mali ya Bwana.
Usizini kiolela, unazini fua, unazini ovyo, unazania wewe ni mali yako. Hapana, wewe ni hekalu la Bwana, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ndio maana ukazini ovyo, ukaharibu hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu. Utapata fimbo hapa duniani na mbinguni hautaingia, sababu uliharibu hekalu la Bwana. Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mulinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika mili yenu. Wengine wanasema Mungu anajali tu roho, hajali mwili. Ndipo nakuta wanawake wanajiharibu vibaya, anajichubua Eti Mungu anajali nini? Anajali tu roho, hajali mwili. Anasema hamuko mali yenu, muko mali ya Bwana, mumenunuliwa kwa bei kali, kwa thamani kubwa, inashinda dhahabu. Thamani ambayo umenunuliwa, damu ya Yesu, damu ya Kristo. Alishuka juu mbinguni, akashuka, akakufa msalabani, akamwanga damu yake ya thamani. Ni nani mwingine mlishamsikia anakufa kumsalaba au anamwanga anakufa kwa ajili ya mtu? Lakini Yesu amejitoa kwa ajili yako, bei ya thamani kubwa ndiyo umenunuliwa. Kwa hiyo usicheze na huo mwili wako, linda mwili wako, koga vizuri, Paka mafuta mazuri, hivyo tu. Hapana kujiweka unyowe hiyo. Unanyoa wewe, ni wewe uliweka hii kusudi uanze kuitosha. Ni wewe uliweka. Unatoa yote alafu unakamata kama ni vitu gani hivyo unaanza kuweka. Mungu si mjinga ambaye amekuumba hivyo. Mungu ameniweka tu hivi akaona midomo yangu inapendeza. Vitu gani naanza kuweka huku? Kwa nini ufanye hivyo? Mungu akukuumba aliona unapendeza. Sote tulitoboa sikio, lakini kosa tumeshatubu na Mungu ameshatusamehe. Ikiwa unavaa hiyo mahereni unajiharibu. Wewe si mali yako. Anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na si mali yako, umenunuliwa kwa thamani kubwa. Alafu nakutanana na wengine wachungaji, mchungaji kinusu, nusu mwili, hakuna hata kia roho, ni ngambo moya pepo, mwingine mwili. Anakwambia wewe fanya unavyotaka, jirembe, tengeneza kila kitu. Mungu anajali roho, Mungu anajali mwili. Anasema maana mulinunuliwa kwa thamani, sasa bali mutukuzeni Mungu katika mili yenu. Mili yenu ni ya kutukuza Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haukupewa huo mwili eti toboa tundu hapa mpaka hapa, toboa hapa, toboa hapa, uvale buchi, uende huko naonesha na kwa sasa chombo cha shetani. Wewe njoo na kuwa mjumbe wa shetani makanisani, kuangusha babwana ya watu, kuangusha babiana mkwaya, unakuwa huko mjumbe wa shetani mahali pote, huko mjumbe wa shetani. Mama ole wako, binti ole wako. Hizo skati fupi unazovaa, kwetu tunasema jipe, hizo jipe fupi ambazo unavaa, hayo manguo ya kukubana ambayo unavaa, hekalu la Mungu unalichafua, unalifanya kama nyumba ya wanyang'anyi, unalifanya nyumba ya makahaba, unajifanya kahaba mkubwa, kwenda kufanya umalaya kanisani. Mungu akuhurumie sana weye mama, weye baba, na roho yako haishuke wakati haujaangusha watumishi wa Mungu. Sababu ukishavala hizo nguo zako nusu uchi, hautapenda ukae uko nyuma, unapenda tu ukae uko mbele, alafu tie mguu juu ya wengine. Pepo kahaba mkubwa. Mungu akusamee sana. Unajua huyo mchungaji ambaye anakwenda kumwangusha, angehubiri watu ngapi wanaokoka, wanakimbia jehanamu. Lakini ukishakuwa una munajisi, umemunajisi, hawezi tena kuwa na nguvu tena ya kuhubiri, sababu wewe ni mjumbe wa shetani. Ndio maana nimekuja kuambia wababa, wababa mumakinike, wababa mkuwe nguvu, sababu haiko nyinyi wababa mulianza kudanganywa, wanawake walidanganywa huko kwenye bustani ya Edeni. Wababa walikuwa vizuri na Mungu, Mungu alikuwa anatembelea wababa, wanazungumza, lakini walipokuja wanawake wakakuja wakafanya nini? Wakaharibu mambo. Na wamama walipoharibu mambo, Mungu akaturudi tena wamama. Mungu akaturudi, akaona tunafaa tufanye nini? Tusamehewe. Yesu akaingia ndani ya tumbo ya mama, akazaliwa. Yesu tukamulea, tukamnyangua, tukamnyonyesha. Yesu akakojoa kwenye mgongo. Lakini leo mama yote hawataki. Mama anaamua tu babaki katika laana. Ndio maana unakuta mama anajiharibu, hataki mahusiano na Mungu. Alafu anakuja kanisani amesha kujipodoa na jipaka vya kujipaka, eti ni mtumishi wa Mungu, kumbi pepo. Na shida iko ni wachungaji wanawakubalia.
Eti Mungu hajali mwili. Mungu anajali kila kitu, sababu Mungu alikamata muda wa kuumba huo mwili wako. Bingine vyote Mungu alifanya nini? Alisema. Mungu alisema tu dunia iwe na ikawa, miti iwe ikawa, nyama ziwe zikawa. Lakini kwa kumuumba mwanadamu Mungu alikaa chini akakamata matope akatengeneza. Alafu wanasema Mungu hajali mwili. Mungu akuhurumie sana. Mungu akusaidie baba, Mungu akusaidie mama, tulinde maisha yetu ya Ukristo. Yesu anakuja, Yesu yuko mlangoni. Ikiwa umeachana na mke wako, rudia. Ikiwa umeachana na mume wako, rudia. Rudilia mume wako, sababu Kristo akija asikukute uko katika huo udanganyifu wa shetani. Na wewe ambaye haujaoa usiwe haraka kukimbilia tu sababu umeona nje tu, umeona sura. Kesho utamkamata na utamuacha kesho, sababu tabia zitakushinda. Utakuta umeoa kahaba, alafu mutaachana na kesho utaenda kuoa mwingine, alafu utapoteza uzima wa milele. Acha Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Mtumishi wa Mungu, simama kuwa nguvu. Wa baba, msimame mkuwe nguvu, msitishwe tishwe na kuvaliwa uchi. Usione kama uko Mkristo, simama kama Yusufu. Yusufu aliona maziba ya mke wa Potifar. Yusufu aliona sababu walimunyang'anya nguo, lakini Yusufu alikamata akakimbia. Biblia inatuambia kimbia zinaa, ni kitu kibaya sana. Ikiwa unashindwa na mwili, nimeongea tena jana, oa, tafuta mke wako ambaye ni mcha Mungu, mukae muishi na mbingu mutaingia. Itakufalia nini ukipata wanawake wote wa duniani muzini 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 muzini, alafu upoteze uzima wa milele? Ukifo ushukie jehanamu moto, itakufalia nini? Ndio maana nakusihi kwa huruma za Mungu, kama vile Mungu anavyotuambia, anakataa kuachana, anakataa uzinzi na uasherati, anakataa tabia mbaya tu. Tubu, tubu tabia zote zote ambazo uko nazo ambazo zinaweza kutuma uingie mbinguni. Tubu, tengeneza na Mungu akubariki. Acha tuombe pamoja. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpokee leo. Huu ndio muda. Mbele yetu kuna njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti, na ni wajibu wako kuchagua saa hii unapokuwa ungali mzima, sababu ukitoka haujui utarudia, ukilala hujui utaamka, sababu saa hizi pepo ya mauti imemwangwa. Bwana naye yuko kwenye mavuno akivuna watu wake. Kuna watu ambao anaona hawatavumilia haya mateso ambayo yako huko mbele, alafu uko na wavuna, alafu Mungu akuja kukuvuna kute hauko tayari. Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu. Ikiwa hujampokea Yesu na haujachagua katika hizo njia mbili, leo ni muda wako wa kuchagua. Pokea Yesu Kristo, ndiye uzima wa milele. Na kama upendi, chagua mambo ya dunia uangamie, na hautasema hukusikia, sababu umesikia leo. Mungu akubariki. Acha tuweze kuomba ili Mungu akufungue tena maisha yako. Ikiwa umepungukiwa kimaombi, umepungukiwa kusoma neno la Mungu, Mungu akuvike tena nguvu siku ya leo. Acha tuombe. Kama unataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, acha tuombe kwa kumpokea Yesu. Tarudilia haya maneno. Mungu Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako Kristo, unisamee na unisafishe kwa damu ya Yesu. Vuta jina langu katika kitabu cha hukumu na ulitie jina langu katika kitabu cha uzima. Nisamee dhambi zangu zote, damu ya Yesu initakase. Na kuamini Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangia leo nakataa maisha ya dhambi. Mungu univike nguvu kwa jina la Yesu, amen. Alafu wewe ambao umepungukiwa, ulikuwa unaomba, unasikia hauna tena nguvu ya kuomba, ulikuwa Mkristo umesharudi nyuma. Huu sio muda wa kurudi nyuma, sababu dalili zote za kuja kwa Yesu saa yoyote ile parapande inaweza ikalia, wala saa yoyote ile unaweza kuta umetoweka ndani ya mwili. Utakuwa mgeni wa nani? Baada ya haya maisha, maisha yanaendelea. Maisha tunayoishi hapa duniani ni mafupi sana. Kwa hiyo usidanganywe na haya maisha ya kidogo. Tayarisha maisha yako ya umilele ambayo tutakwenda kuishi milele na Kristo, ama utaenda kuishi mateso jehanamu, kulia na kusaga meno, hakuna usaidizi huko. Kwa hiyo Mungu akusaidie uamke tena. Acha tuombe nguvu pamoja na wewe. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunashuka chini ya msalaba wako.
Maana msalaba wako ndio unatupa nguvu. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa ajili yetu. Samehe huyu baba, samehe huyu dada, takasa tena maisha yetu. Tuhurumie makosa na dhambi ambazo tumezifanya kwa kujua na kutojua. Baba, samehe hizi tamaa mbaya ambazo zinaharibu dunia, uzinzi na tamaa mbaya za macho na mwili, kwa damu ya Yesu. Angalia huyu baba alikuwa anaomba. Baba amepungukiwa maombi, amepungukiwa kusoma neno lako. Huyu mama Baba, wende usimame upande wake, pigana vita vya ulimwengu wa kiroho, nguvu za giza zishindwe, pepo za kila aina zishindwe, kazi zote za shetani zishindwe. Tunaomba nguvu upya wa kuendelea Baba, tuweze kuendelea kiroho, maana parapanda iko karibu kulia. Ukija usiku wala mchana, utukute tuko tayari. Asante Mungu, maana uko mwema. Kwa jina la Yesu, amena. Mungu akubariki. Amen. Mama Salima.